Karibu mtazamaji wa Bona TV kwenye sekeseke za kimichezo. Leo ni Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa 7 2020. Mimi naitwa Salma Rashid Muhomba, ndiye nitakuwepo kwenye sekeseke hizi za kimichezo kutokea hapa Bona TV. Cha muhimu na la msingi kwa kweli mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwenye YouTube tunapatikana kama Bona TV, subscribe hapo, usisahau kucomment, kulike na kushare. Lakini kule kwenye Instagram tunapatikana pia kama Bona TV, tu follow ili upate habari zote za burudani na kimichezo kutokea hapa. Kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Sven amewapa mapumziko wachezaji wake ya siku mbili ambayo ameanzia siku ya jana, siku ya Jumapili na leo Jumatatu, kisha Jumanne kurudi kambini kujinoa vyema kabisa katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo ambao utawakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba na klabu ya Mbao. Ni mara baada ya kumaliza mchezo mkubwa, mchezo wa kuwania nusu fainali ya FA Shirikisho, mchezo ambao pia uliwakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga na kumalizika kwa goli 4-1 uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa Mkapa. Mtazamaji, kwenye sekeseke za kimichezo leo, bodi ya ligi imetoa tuzo kwa wachezaji bora wa mwezi March na mwezi Juni, lakini pia makocha bora kwa mwezi March na kwa mwezi Juni. Kwa mwezi March aliyepata tuzo hii ya mchezaji bora ni mshambuliaji kutoka kule wekundu wa Msimbazi Simba, Medie Kagere ametoa tuzo hii ya mchezaji bora, na aliyokuwa anapambana nao ni Paulo Nonga mchezaji kutokea Lipuli na Neva Tigere mchezaji kutokea Azam FC walioingia nao fainali hawa. Lakini katika kocha bora mwezi March, Herieni Haruna kocha kutokea KMC ya jijini Dar es Salaam, wa baba wa Kinondoni hawa, na aliyokuwa anashindana nao kuwania tuzo hii ni kocha wa klabu ya Simba Sven na Khalidi Adam kocha kutokea Mwadui FC walioingia nao fainali pia. Kunako tuzo za June VPL 2019 kwa 2020, John Bocco ndiye ameweza kutoa tuzo hii ya mchezaji bora kutokea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na aliyekuwa anashindana nao ni Martin Kigi wa Alliance FC sambamba na Atupele Green kutokea Biashara United. Kesi Mzirai ndiye kocha wa mwezi June kutokea Alliance FC, klabu iliyoko huko jijini Mwanza, na aliyekuwa anashindana nao kocha wa Simba Sven, lakini pia kocha wa Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael alioingia nao fainali. Taarifa ya pili kwenye sekeseke za kimichezo, mtazamaji wa Bona TV, leo tunaiangazia klabu ya Manchester City ambayo walipata adhabu ya kutoshiriki miaka miwili kwenye mashindano ya UEFA sambamba kabisa na kulipa fedha taslim euro milioni 30. Leo tarehe 13 mwezi wa 7 2020, klabu hiyo imefutwa adhabu ya kutoshiriki miaka miwili, lakini pia imepunguziwa ile adhabu ya kulipa euro milioni 30, badala yake watalipa euro milioni 10. Ni kwa mujibu wa mahakama ya masuala ya usuluhishi wa kimichezo CAS, wamesema wamepunguza adhabu hiyo kutoka kwenye euro milioni 30 mpaka kwenye euro milioni 10 huko kunako Manchester City. Swali la kizushi kwa mtazamaji wa Bona TV kwenye sekeseke za kimichezo, je, ni nani kati ya hawa alitaka kubebwa kupitia klabu hii ya Manchester City? Arsenal, Chelsea ama Manchester United? Unaweza kucomment hapo chini kutuambia nani kati ya hawa alikuwa anataka kubebwa kupitia adhabu hii ya Manchester City. Mpaka kufikia hapa nikwambie sina la ziada. Usisahau kucomment, kulike na kushare, lakini pia tufuatilie kule kunako Instagram tu follow, lakini hapa kwenye YouTube tu subscribe. Mimi naitwa Salma Rashid Muhomba, tukutane.